Tolewa kwenye mtihani wa fainali kwenye kazi hii ambayo naipenda ya journalism. Mimi na mabloggers watatu tunawafahamu da ambao wamejenga nyumba mimi nawaona kutokana na blog, pamoja na jina ambalo Mwenyezi Mungu amenipa na kibali alichonipa kwa watu, bado nikienda benki kutafuta mkopo bado ni issue.
Kupata updates kutoka kipindi chetu cha Celeb Africa, bonyeza hapo chini kwenye subscribe na vile vile kwenye hiyo kengele kwa ajili ya updates mbalimbali ambazo tutakuwa tunakuletea. Ni Patrick Newman kutoka Washington DC. Stay tuned. Kama kijana wa Kiafrika umekuwa na maswali mengi ukijiuliza nitoke vipi? Kwa sababu asilimia ya vijana wengi wa Kiafrika nafasi ya kufanikiwa ni ndogo sana na tunajua hivyo. Nimepata nafasi ya kuzungumza na Millard alivyokuja hapa Marekani, akazungumzia maisha yake, njia zipi alizopita mpaka afikie mahali alipofika. Millard, kama kwa sio mfahamu Millard, Millard ni kijana kutoka Tanzania, East Africa, ambaye amefanikiwa sana katika tasnia ya utangazaji. Ni mtangazaji maarufu huko Tanzania, anafanya kazi Clouds na vile vile ana TV yake, online TV yake inaitwa Ayo TV. Na ni kijana ambaye ana followers wengi, amefanikiwa, anajulikana sana. Swali ni kwamba amefikaje alipofika? Kuna vitu vingi ambavyo amepitia ambavyo sisi vijana wa leo tunapenda njia za kupita kona ili kufanikiwe, na sio. Kuna vitu ambavyo, kuna principles za maisha ambazo lazima upitie, niseme kwa ambazo zitakusaidia wewe kufikia mahali ambapo unataka kufikia. Ukiwa unaziheshimu hizo principle, lazima utafanikiwa. Lazima utafanikiwa kwa sababu mifano mingi sana, na Millard mfano mmoja wapo. Nimeongea na wengi sana, nimeongea na wasanii wengine ambao wamenieleza na vipindi vyao vinakuja muda sio mrefu. Isipokuwa nilitaka nianze na Millard kwa sababu ana kitu cha ziada ambacho amekizungumzia ambacho personally kimenigusa na nikasema lazima ni share na nyie. Na ni muhimu sana kusikiliza nini ambacho anazungumza kuhusu mafanikio yake, alikotoka mpaka hapa, changamoto alizopitia na amefanikiwa vipi ku overcome hizo changamoto. Ila kabla tujaenda, kama ni mara kwanza unaangalia kipindi chetu, bonyeza hapo kwenye subscribe na vile vile hiyo kengele kwa ajili ya kupata update, kwa sababu kuna interviews nyingi sana ambazo zinakuja ambazo nimeziandaa. Nikukaribishe kwa mara ya kwanza kwenye studio yetu ya Celeb Africa hapa Washington DC. Hatujakamilisha bado, tunaendelea, ile ndio mwanzo. Niliona nisubiri vitu vingine vifike nianze kukupa vitu moja kwa moja. Kwa hiyo naitwa Patrick na hii ni Celeb Africa na huyo hapo ni Millard Ayo. Karibu. Nashukuru kunipa nafasi Millard ya kufanya interview na wewe. Najua una kazi nyingi, una shughuli zako nyingi sana na ninavyojua unajiandaa kurudi Tanzania.
Nashukuru sana. Ndio.
Let's get into it. Umetangaza kwa muda mrefu na umekuwa mtangazaji kwa miaka zaidi ya 10 ninavyojua.
Ndio. Miaka 13 sasa hivi.
Yeah, so
Yeah.
nini changamoto uliokutana nazo mpaka kufikia hali uliofikia?
Okay. Changamoto bana, changamoto zipo kila mahali, lakini kwenye upande wa utangazaji, changamoto ambayo siwezi kuisahau ilikuwa ni ile kupata nafasi ya mtu kukuamini. Bosi wa redio ama taasisi ambayo inamiliki redio kukuamini wewe kwamba unaweza kuwa mtangazaji na wakakupa muda wa kutangaza au kusoma habari. Ilinichukua muda mrefu sana kuaminika. Kwa mfano, mimi nimeweza kutafuta kazi ilikuwa mwaka 2005 na nilipata shida sana kupata kazi kwenye vituo vya redio Dar kwa sababu mabosi wengi wanataka mtu mwenye experience. Redio nyingi kubwa, karibia redio 4 zilikataa hata kunisikiza by the way. Yani kwa sababu wanataka mtu mwenye experience, wanataka mtu ambaye tayari yupo kazini au wanayemjua au ambaye ana jina. Kwa hiyo wewe ukisema mimi nimemaliza chuo ndo naanza kutafuta kazi, yani hamna mtu anakupa time kiukweli. Na naweza nikawaasa pia mabosi wa Kitanzania, wanaweza wakaacha watu wengi sana bora kwa kuchukulia poa hiyo kwamba huyu ni fresh from school, ametoka shule juzi, kwa hiyo yani ana experience na nini. Kuna watu kama hao wengi ambao wanakosa hizo kazi, lakini ni watu ambao ni vichwa na wangeweza kuwa watu hodari kabisa baadaye wakipewa time, Wakipewa muda mfupi wa kujifunza. Kwa hiyo mimi ilinilazimu sana kusubiri kwa muda mrefu na ikamchukua mlolongo mrefu kwa sababu mabosi wengi wanataka mtu mwenye experience. Kwa hiyo hata nikiangalia nilivyoanza kutafuta kazi nilikosa sehemu nyingi. Nilikosa sehemu nyingi mpaka nikaja nikafanikiwa, lakini ilibidi sasa niende kwenye redio ya dini ya kujitolea, kwa ajili ya kujitolea kufanya kazi ili nitengeneze experience baada ya kugonga mwamba kwenye hizo redio zaidi ya 4. Kwa hiyo yeah, ndio ilikuwa hivyo. Hiyo ni moja kati ya changamoto kubwa sana kwa sababu nakumbuka ilinichukua pia miaka mitatu. Miaka mitatu kupata nafasi ya kutambuliwa na station kubwa kama ITV Radio 1. Yani kwa sababu nilikuwa naenda kuapply kila wakati wananiambia wewe huna experience, hatukufahamu. Kwa hiyo ikabidi nifanye kazi miaka mitatu, nikawa najirekodi kila ninapofanya kazi, nikitangaza kipindi najirekodi. Kwa hiyo ilivyotokea wakasema, leta kazi zako ambazo umewahi kufanya, hem tukujaribu kukusikiliza. Ndio nikawapelekea kazi zangu. Alivyosikiliza tu mama Mwavile pale akasema haya, akamwambia marehemu Julius Nyesanga, nenda kampeleke kwa HR akapewe mkataba. Kwa hiyo nikapewa mkataba wa kazi. Lakini hiyo ni baada ya kusikiza kazi yangu. Na hii naitumia pia kuambia vijana wenzangu kwamba kila unachofanya weka rekodi, kila unachofanya weka kumbukumbu, huwezi kujua kitakusaidia wapi.
Yeah, hiyo ni ushauri mzuri sana kwa vijana hasa ambao wanakaa wanatafuta kazi, lazima ujiwekeze vile vile.
Yeah. Kabisa.
Yeah, so nimekuja Tanzania mwaka jana, mwaka juzi, na katika vitu ambavyo vilinishangaza sana ni mlipuko wa blogs. Blogs ziko nyingi sana. Yaani kila ukifungua ni blog, blog, blog. So unaliongeleaje hilo na je, kuna faida katika masuala ya blog Tanzania?
Yeah. Okay. Bloggers wanapata faida kusema ukweli. Lakini inategemeana na ufanyaji kazi wa mtu, inategemeana na uaminifu wa mtu, na inategemeana na ushapu pia wa mtu. Lakini pia inategemeana na blog yake inatazamwa au inatembelewa kiasi gani. Lakini mimi nina mfano, kwa sababu mimi namiliki website, lakini tuko kwenye jamii hiyo hiyo moja ya bloggers. Lakini website kuiendesha unailipia kwa mwezi. Unalipia kila mwezi. Lakini blog hauilipii inapokuwa hewani. Kwa hiyo inasaidia wale wa bloggers, mabloggers wanakuwa na nafasi, wanakuwa na room nzuri ya kuwa na pesa kidogo. Yaani hawana cost za kuendesha blog. Unless otherwise ni kwenda kutafuta habari na nini, ndio hizo cost zinakuwa hapo, lakini hawalipii blog kuwepo hewani. Kwa hiyo ukikutana sasa na blogger ambaye anatembelewa na watu wengi na anatoa habari nzuri na ni mshapu, ndio unaweza kukuta watu wanafaidika. Mimi na mabloggers watatu tunawafahamu da ambao wamejenga nyumba, mimi nawaona kutokana na blog. Wamejua jinsi ambavyo ya kucheza vizuri na digital, wameenda vizuri, wanatoa habari vizuri, wanapiga picha, wanafuatilia matukio mbalimbali. Kwa hiyo kiukweli, kwa ufupi, naweza kuthibitishia kwamba blog inalipa.
Kwa hiyo ni sehemu ya ajira tuseme kwa vijana.
Bloggers wanapata hela Tanzania. Ni sehemu ya ajira, lakini sio tu ufungue blog ukae hapo utegemee itakulipa, lazima uweke nguvu sana.
Yeah. Lazima struggle. Okay. Katika hilo swala la ajira naomba niongelee vijana. Wewe sasa hivi ni entrepreneur, umewekeza.
Ndio.
Na je, kuna fursa ambayo vijana wenzako wanaipata katika hiyo kazi yako ambayo wewe mwenyewe umeanzisha?
Ni kweli ipo fursa, na mimi nafanya kazi na timu ya vijana zaidi ya 15. Nilichoamua mimi kutokana na tatizo la ajira, kwa mimi mwenyewe nilisota sana, na najua kuna vijana wenzangu wengi sana wanasota mtaani. Nilichoamua mimi ni kuwakusanya vijana wenzangu ambao wana taaluma ya habari na nikawaweka bana, 1 2 3, sisi tunatakiwa tupambane tupate chochote kinachopatikana mwisho wa mwezi tunagawana, huo ni mkate wetu. Hiyo ndio system ambayo nimekuwa nikiitumia. Na kwa sababu ukiangalia tena sehemu kama taaluma ya habari hivi hamna pesa kiukweli, hamna pesa, yani ni ngumu sana kutoboa. Kwa hiyo ni vijana ambao nimekuwa nafanya nao kazi kutoka sehemu mbalimbali. Kadri ambavyo naona uwezo wangu unaniruhusu ndo naongeza, naongeza, naongeza na kuwa natengeneza timu kubwa zaidi. Lakini kazi ambayo naifanya kweli ni kazi ambayo ina vijana nyuma yake zaidi ya 15. Yeah.
Kwa hiyo ni fursa nzuri sana ya vijana ambao umewasaidia vijana wenzako kupata kazi.
Ni fursa kiukweli. Na mimi nasikia amani sana, yani nasikia amani sana. Mimi naweza nisikimbilie kununua Range Rover ama nini, lakini nikiona kuna mtu ambaye ameweza kuiokoa siku yake au anakula na kulala vizuri kwa sababu ya mimi kumleta kwenye timu yangu, ni jambo la faraja sana.
That's really good.
Yeah.
Una studio nzuri sana hapo Dar es Salaam. Nimepata nafasi ya kuiona ilivyokuja hapo Tanzania.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
So swali ni kwamba Kuna mipango ya kuendeleza au hapo ndo umefikia mzee?
Aisee, na mipango mikubwa sana. Sana sana, mipango mikubwa sana. Na namuomba Mwenyezi Mungu anisaidie sana siku moja iwe ndoto ya kweli. Nimekuwa na dreams kubwa kwenye swala la media, lakini ni time tu, itakapofika tutaona. Kwa sababu unakumbuka hata ulipokuja kunitembelea studio kwangu ilikuwa imeisha kisehemu. Mpaka sasa hivi ni bado kisehemu, bado ujenzi unaendelea.
Ulikuwa bado unajenga jenga sehemu.
Na unajua pia jambo jingine ambalo ni gumu sana kwa Tanzania ni kijana, ni vijana. Unajua naamini mtaani kuna vijana wengi sana ambao wana nguvu au wana talent ya hali ya juu. Wangeweza kujiajiri wao wenyewe kwa vyovyote vile, lakini inashindikana kwa sababu wanaanzaje? Wanaanzia wapi? Imagine kwa mfano mimi nikikwambia, mimi hapa nilipo penyewe, pamoja na umaarufu wangu, pamoja na jina ambalo Mwenyezi Mungu amenipa na kibali alichonipa kwa watu, bado nikienda benki kutafuta mkopo bado ni issue. Umeshanielewa? Bado ni issue. Sasa jaribu kutathmini, angalau mimi Mwenyezi Mungu amenisaidia na kibali, nafanya kazi kwenye redio kubwa, watu wananifahamu, lakini bado kupata mkopo ni shida. Yule ambaye yuko mtaani ambaye hana jina, hana nini, si ndio itakuwa shida kabisa. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo Tanzania ukitoka umetoka kweli. Ukipata pesa umepata pesa kweli. Yaani ukitajirika umetajirika kweli, kwa sababu ni ngumu sana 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 sana. Mtaji haupatikani. Yaani ni shida.
Watu maarufu duniani kote tunawaona wakiwa wamefikia level za au watu maarufu wana non-profit organization, wanafanya kazi za kijamii, kwa Kiingereza anasema to give back to the community.
Ndio. Ndio.
Kuna kitu gani ambacho anakifanya kama Millard Ayo ambacho unarudisha ile neema kwa community?
Yeah. Mimi kiukweli, nilikuwa natamani sana niendelee kuwa msiri, lakini niwasaidie watu sababu na amani, na imani nitakuwa na amani moyoni mwangu nikijua nimemsaidia fulani na sijasema. Yaani napenda hata nisimwambie mtu yoyote, eh? Lakini pia nazungumza hii kwa heshima yako, lakini pia kwa nadhani inaweza kawa pia motivation kwa watu wengine waweze kuona kwamba sio lazima uwe bilionea ndio uweze kusaidia wengine. Sio lazima kabisa. Mimi sijawahi kwenda kwenye kituo cha watoto yatima kutoa msaada na nini, sijawahi. Lakini nimekuwa nasaidia. Kwa mfano, nikikupa mfano, mmoja kati ya vijana ambao nawasomesha mimi sekondari alikuja nyumbani kwangu. Sawa, akaomba na kazi ya kufyeka majani. Baadaye nikaja kugundua, baadaye sasa baadaye kama baada ya wiki 3-4 nikaja nikaambiwa pale nyumbani, nikaambiwa bwana, hivi unajua huyu jamaa anasoma sekondari alafu ameshindwa kuendelea na masomo kwa sababu amekosa ada. Unaona? Nikasema okay fine. Asa inabidi tumlipie. Nikasema hamna neno, utamlipia. Baadaye nikaja kuongea naye, aisee jamaa anakuonesha mitihani yake anavyofaulu 79, 82, 80 ngapi. Nikawaza nikasema aisee, yani watu kama hawa wana struggle, wanaumia, umeshanielewa eh? Kwa hiyo nikamwambia bana, mimi nitakulipia ada. Kwa hiyo sasa hivi yuko form 5, anasoma, anaendelea na kila siku analetea, ananiambia bro, nimefaulu hii, bro nimefanya hivi, eh? Bro, kama juzi alikuja akaniambia bro, naomba unipangie chumba karibia na shule, naona kule sehemu ambayo nakaa kwa baba mdogo ni mbali kwa sababu hana wazazi. Imagine, lakini ni msomi anafaulu vizuri, amekuja kuomba kazi ya kukata majani kwangu. You can imagine, umeshanielewa. Kwa hiyo mimi nasaidia, nimekuwa nikifanya hivyo. Kuna wengi nawalipia ada. Na kwa mfano juzi kuna mtu tena aliniandikia, alikuwa anafanya mtihani chuo kimoja cha biashara pale Dar. Aliniandikia tu kwenye Snapchat. Na huwa inavyotokea mimi hivyo, yani inatokea nikiwa na pesa, nimeona mtu ameniandikia DM, bro naomba nisaidie kulipa ada, nimekwama kiasi fulani. Kwa mfano kuna jamaa aliniandikia akanipa na akaunti yake kabisa ya benki. Umeona, na akaunti ya chuo.
Sure.
Nikaamini, nikajua kabisa of course kama mtu anadanganya hawezi kupeleka akaunti ambayo ni fake. Umeshanielewa. Kwa hiyo namsaidia mtu kama yule kirahisi kabisa. Nikiwa na pesa na bana nichukua hii. Kwa hiyo kiukweli kuna wakati mwingine kwa mfano, yani zinatokea nyingi, lakini kiukweli ningetamani sana siku moja nipate uwezo mkubwa, ningesaidia watu wengi sana, kwa sababu mimi mwenyewe nimetoka huko. Mimi nilitolewa kwenye mtihani wa finali kwenye kazi hii ambayo naipenda ya journalism. Nilitolewa, nimeenda kwenye mtihani, nilikuwa sijamaliza ada ya kama 300,000 hivi.
Nikatolewa kwenye mtihani wa final, na mkuu wa chuo alisema ambaye hafanyi huu mtihani atarudia mwaka mzima chuo. Hakutakuwa na mtihani wa kipekee. Yaani hutafanya mtihani mwenyewe. Kwa hiyo iliniumiza sana sana, na nilienda siku hiyo chuo na mamangu kwenye finali ya mtihani ile. Nimeingia darasani, mamangu akaniambia ingia darasani kwa sababu chuo ilikuwa ni cha gorofa. Gorofa ya 3 ndo chuo, ndo darasani. Gorofa ya 5 ndo ofisi. Kwa hiyo mama akasema ingia darasani kaanze kufanya mtihani, mimi naenda juu nikaongee na wakuu wa shule wa chuo kama wanaweza wakakusaidia yeye ufanye mtihani.
Ufanye.
Mama ameenda kule wamemtimua, wamemwambia haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Hiyo ni agizo kutoka kwa mkuu wa chuo kwamba hauwezi kufanya mtihani kama hujalipa ada. Mama akaja sasa, amekuja, nimeshakuja kutolewa darasani. Nilikuwa nimeandika jina tu kwenye mtihani basi. Nimetolewa darasani, mama analia kwenye ngazi, tunashuka kwenye ngazi, mimi mwenyewe nalia machozi. Yaani dream yangu ilikuwa ni kuwa mtangazaji na mwandishi. Leo nimekuja kutolewa kwenye mtihani ambao ni wa dream yangu, kazi yangu ya ndoto. So I say iliniumiza sana. Nimekaa, mama akanipeleka kwenye baa moja, nikakaa pale kwenye ile baa nalia, yani nimeshindwa kuvumilia, nalia, machozi yananitoka. Mpaka watu wakawa wanashangaa huyu analia nini? Kwa sababu sasa hata mhudumu alipokuja akaniuliza unalia nini? Unajua kuna ile mtu akija kuuliza unalia nini unapata kama hasira zaidi, unashindwa kuongea.
Ni kama naenda kugusa kwenye kidonda sasa.
Kabisa. Kwa hiyo akaja akaniletea chai, akaniambia nikuletee chai, akaniletea chai. Baadaye nikataka nimpe hela, bado machozi yananitoka. Akaniambia hapana hapana, wewe kunywa chai, kunywa chai. Shida ni nini? Sasa nikitaka kuongea lazima hasira zile inaumiza sana.
Inauma.
Kwa hiyo nimekaa pale kama almost 50 minutes, kama 1 hour. Mamangu ndo anakuja speed, bado anatoka machozi, analia, anakimbia. Ananiambia mwanangu pesa tumepata. Ameenda kukopa pesa kwenye duka la mamangu mkubwa, alikuwa anauza pharmacy. Mamangu mwenyewe alikuwa ameajiriwa mamangu mkubwa kwenye duka la pharmacy alikuuza madawa. Akaomba pesa kwa mama mkubwa. Mama mkubwa akamwambia, nani mdogo wangu, hii pesa nakupa kwa sababu mtoto ametolewa kwenye mtihani. Lakini fanyeni juu chini tuipate ndani ya angalau wiki moja, kwa sababu bosi wangu amesafiri. Yaani hiyo ndio ilikuwa pona. Hiyo ndio ilikuwa pona yangu mimi. Kwa mama amekuja mtihani ni masaa mawili, mimi nimekuja, amekuja almost 1 hour ishapita. Lakini Mungu ni alivyo mkubwa, na pale ambapo unafanya kitu unachokipenda, kwa sababu ilikuwa ni mtihani wa video shooting, niliperform, nilipata 95. Pamoja kwamba nilichelewa kwenye mtihani, lakini nilikuwa naipenda hii kazi, nilikuwa napenda chuo, nilikuwa nafuatilia vitu, nikapata 95 pamoja na kuchelewa kwenye ule mtihani.
Wow.
Kwa hiyo ndio maana mtu akija akiniambia bro nimekwama ada, I say namuelewa 800% kabisa.
I say, nikimalizia, that's really moving. Naona mpaka imekuchukua kabisa, yani ni ndani kabisa imegusa.
Nashukuru sana. Kabisa kabisa. Kabisa.
So unamwambiaje mwishoni kabisa tunamalizia, unamwambiaje kijana ambaye yuko sasa hivi kwenye njia panda, haelewi afanye nini, anategemea kupewa tu, wakati wewe mfano wako au maisha yako yote yamekuwa katika kustruggle, mpaka ulipofikia umejituma na umefanya kwa bidii. Unamwambiaje yule kijana anaye kusikiliza wakati huu?
Vijana wengi wanakata tamaa mapema kwa sababu, lakini hali halisi yenyewe inaruhusu kukata tamaa mapema, lakini hatutaki kukata tamaa. Nimetoa mfano wa jinsi ambavyo watu wana talent zao, wana mipango yao. Kuna vijana ukikutana nao wamekuandikia makaratasi project zake, unaona kabisa hii ni akili, yani huyu ana akili na anaweza kufanya kitu, lakini anawezaje kufanya kazi? Kwa hiyo wasikate tamaa, mimi nawaambia vijana wenzangu wasikate tamaa, lakini pia tusikae, yani pamoja na kwamba hatujakata tamaa, hatukati tamaa, hatupati kazi, hatujapata mtaji, hatuna mtu wa kumwambia atupe mtaji, tusikae nyumbani. Sawa, kama wewe ni fighter, kama wewe ni mpambanaji, wewe tembea, mtembea bure sio sawa na mkaa bure. Kwa sababu kwa mfano pia ujanja mwingine ambao naweza nikawapa vijana wenzangu, wachukue nafasi za kujitolea kwenye sehemu mbalimbali. Kama kwa mfano una elimu yako, unaweza kuwa umemaliza chuo kikuu, umesota mtaani, hauna kazi. Nenda sehemu, tafuta sehemu, omba kujitolea. Ukijitolea pale, mimi nimeona mifano mingi. Kwa mfano mimi mwenyewe nilipokuwa nafanya kazi kwenye ile redio, mimi nilifanya kazi kwa miaka 3, sikuwahi kufikisha mshahara wa 100,000 kwa mwezi. Na niliingia, bosi aliniambia ingia hapa, lakini sisi kwa sababu nilibidi niombe kujitolea. Kwa hiyo akaniambia sisi hatuwapagi watu mshahara, hatuna hela, sisi ni taasisi ya kidini. Lakini kwa wale ambao waandishi ambao wamekaa na sisi miaka 2, miaka 3 na wanafanya kazi vizuri, tunawapa shilingi 5,000, 10,000 kwa wiki. Kwa hiyo mimi nilikubaliwa ile nafasi ya kujitolea, lakini nikasema nitapambana hapa mpaka bosi anione. Mwezi mmoja ukupita, Bosi alianza kunipa hela. Imagine wakati statement yake aliniambia watu ambao wanakaa na sisi muda mrefu, mwaka mmoja mpaka miaka miwili ndio wanaanza kulipwa pesa. Kwa hiyo unaweza kuona ni namna gani unaweza ukaenda sehemu kwa nia ya kujitolea na ndio ikawa tobo lako la kutobolea. Yaani bosi akasema, huyu jamaa anajitolea afu anapiga kazi kuliko hata ambao wanalipwa. Umeshanielewa eh? Keep the spirit. Yaani inabidi sasa, lakini pia kitu kingine, yani usishuke spirit. Yaani speed ile ile pambana nayo. Kwa sababu pia kitu kingine, you never know pale ambapo unakwenda kujitolea utakutana na kina nani, utaonekana na kina nani.
Connection.
Connection. Kwa sababu mimi wakati nimeenda kwenye ile redio ya dini nilifanya kazi miaka 3, japokuwa nilistruggle kwenda sehemu redio kubwa, lakini nilikuwa na kitu cha kujibebea kwamba bana, nimetokea redio fulani, nisikilize, na demo zangu hizi na kazi zangu nimezifanya hizi, vipindi vyangu nimefanya, hebu visikilize. Kwa hiyo kwa kujitolea unaweza ukafika mbali sana. Yaani usikae tu nyumbani kusema hamna kazi, hamna bana, nimeenda sehemu fulani hamna. Lakini pia kitu kingine niwaambie tu vijana wenzangu, kama una uwezo, unahisi una kitu unaweza kukifanya bila kuajiriwa na mtu, nenda nacho. Nenda nacho. Yaani hata kama ni kidogo kidogo, nenda nacho. Nenda nacho. Hata kama ni kuuza mananasi, yani kwa package, yanatengenezwa vizuri, unatengenezea vizuri package nzuri, nenda nayo. You never know. Mfano mmoja wa mwisho, mimi nilikutana na dada mmoja ambaye alikuwa anasoma IFM. Amesoma IFM, ni chuo kikubwa Dar es Salaam, Tanzania.
Wasifu.
Uhasibu ni chuo kikubwa. Amemaliza pale, amefaulu vizuri, lakini amekosa kazi mtaani. Yule dada alikuwa anakaa na ndugu yake kutoka mkoani, wamepanga kwenye chumba kimoja. Ikabidi aanze kutengeneza juice za natural. Anatengeneza juice za matikiti na nini na nini vizuri. Ananunulia ndoo, anaweka barafu, ana friji. Leo hii nikikwambia yule dada amepata sehemu ametengeneza juice na ameibrand kampuni yake, bro, huwezi kuamini. Alikuwa anabeba na dumu. Ni dada afu ni mzuri, ambaye by the way tena alikuwa ananiambia ameepuka vishawishi vingi sana, kwa sababu pamoja na umbo lake zuri na uzuri wake alikuwa anapata vishawishi sana vya wanaume, watu wenye hela zao, kwa sababu alikuwa anaenda kuuza juice saloon, barber shop, anaenda kuuza juice. Mtu anakuambia, wewe juice yako unauza shilingi 2000, mimi nakupa 100,000 leo tuondoke pamoja. Lakini dada alikataa, alikuwa ana focus yake, umeshanielewa? Kwa hiyo imagine yule ni msomi wa IFM, ukutana naye huwezi jua kama ni msomi wa IFM. Anatembea barabarani mtaa kwa mtaa, ametoka Sinza kijiweni anaenda Sinza wapi? Anapita kwenye masaluni, jamani nauza juice. Iko ameweka na mabarafu kwenye ndoo, lakini akitoa glasi ni safi, yani kila kitu wewe mwenyewe unavutiwa. I say ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo I say mkaa bure sio sawa na mtembea bure.
Kwa hilo note nashukuru sana Mr. Millard.
Nashukuru bro. Asante sana kaka.
Nashukuru.
Nashukuru sana.
Already. Kwa hiyo ambayo mpata nafasi ya kusikiliza mahojiano niliyofanya na Millard Ayo, naomba niachie comment. Tuwasiliane, nipe maoni yako. Je, umependa kitu gani ambacho amezungumza na vipi cha msingi nini tufanye sisi kama Celeb Africa kwa ajili ya kukuletea vitu ambavyo vingekutia moyo, vingekuhamasisha na vile vile vinachangia katika maendeleo ya sisi vijana, kwa sababu bila kutiana moyo kama hivi vijana hatuwezi kufika mbali. Kwa hiyo naomba uniachie comment yako, ni muhimu sana kwangu, kwa sababu personally nitakuwa nikijibu comment yako. Subscribe kwanza ili upate taarifa zetu, na vile vile acha comment yako alafu mimi nitakujibu. Na vile vile angalia kwenye tufuatilie kwenye website yetu celebafrica.com, na vile vile social media yetu @celebafricatv, Instagram, Facebook na Twitter @celebafricatv, @celebafrica neno moja, @celebafricatv, ili tupate kuwasiliana baada ya mahojiano. Vile vile tunaendelea kuchat, unatuma Twitter na najibu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nakushukuru sana kwa nafasi yako, tuendelee kuwasiliana. Naitwa Patrick na hii ni Celeb Africa. Asante.